Upande uchape makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Gospel Time ni kipindi pendwa kabisa kinachokusogezea habari za Injili.
Leo ninatangaza kwa jina la Yesu.
Halo ndugu mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru tena kwa mara nyingine unanitazama kupitia chombo hiki kizuri sana cha KSTV na CB Production katika kanisa la Sinai Missions International. Asante sana kwa wakati huu, ninasema kwamba nikusalimie tena, maana tumepotezana kwa muda kidogo, lakini nina habari njema sana. Siku ya leo nimeona niweze kukushirikisha. Mimi naitwa Edward Amos Kalinga, ni askofu wa kanisa hili la Sinai Missions International. Niko hapa Kimara, Dar es Salaam. Karibu sana, karibu sana. Najua watazamaji mko mahali pengi sana, mko hapa Dar es Salaam, mko mikoani, maeneo mbalimbali mnaponitazama na hata Afrika Mashariki na dunia nzima. Asanteni sana kwa ajili ya kufuatilia chombo hiki na shukuru sana. Pia salamu zangu za pekee zimwendee mkurugenzi wa chombo hiki CB Production ambayo inatukusanyia habari katika kuleta kurusha ili tuweze kuonekana. Naam, ninakualika mwaliko huu ambao tunategemea kuwa na sherehe mbele yetu mwezi wa 12. Mwezi wa 12 tutakuwapo na ibada hapa ya kusimika viongozi wa kanisa letu hili la Sinai Missions International, ikiwapo mimi mwenyewe, mimi kama askofu mkuu nitasimikwa siku hiyo. Kwa hiyo ninapenda maaskofu wenzangu popote pale mlipo mnafuatilia chombo hiki, nashindwa kuweza kumwalika mmoja mmoja kwa jinsi ya jina lako na kanisa lako, lakini kama unavyonifuatilia chombo hiki unakipenda, na mimi najua unanipenda, na kukaribisha basi kwenye ibada ya wakati huo au mwezi huo. Ni tarehe 3 mwezi wa 12, itakuwa ni siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 3 na tutaendelea mpaka mchana ambapo tutakwenda kumalizia. Naam, tutakuwepo vitu vingi sana, tutakuwepo na wageni mbalimbali walioalikwa nikiwa pamoja na wewe, na kutakuwepo na kwaya mbalimbali, na kwa kweli ibada hiyo tutategemea itakuwa nzuri sana, na kutakuwepo zawadi mbalimbali ambapo kama watu wenye mapenzi mema, kama unakuja au kama umejiandaa au kama unakuja kuweza kushiriki pamoja nasi, si mpaka zawadi, hapana, ila tutakuwepo na chakula pia na vinywaji. Sherehe kama kawaida ni chakula pia na vinywaji. Ninakualika ndugu zangu wale wageni wangu mtakaokuja. Tazama sasa ni wakati nilipoelekeza kwamba ile barabara ya lami mita 100 tu unatembea kutoka ile roundabout unakuja moja kwa moja hapa, au unakuta ile bustani niliyosema upande ule. Kuna bustani ya miti na maua pamoja na viungu mbalimbali na wanyama. Unakuja moja kwa moja, unaona sasa kile kibao kikubwa ambacho Sinai Missions International unakuja, unaona umefika mahali penyewe. Hii ndio mahali yenyewe. Karibuni sana. Unaona Sinai tunayokuambia iko hapa. Inakupelekea kwamba nimefika hapa, ndo nyumbani, na hii ndio location yenyewe, eneo ambalo sasa tunasema Mungu atakufikisha mahali hapa, utaenjoy, utafika mahali hapa, tutafurahi pamoja na tutamwabudu Mungu pamoja. Kwa kweli inapendeza, kwa kweli inapendeza. Karibu sana kokote uliko, ni taarifu tu kwamba mimi ni mgeni wako Bwana, nakuja. Basi unakujaje? Basi hiyo ndio kazi tulionayo. Kuna wachungaji ambao watakuja wa kanisa hili ambao watakuja kutoka mikoani, na nafikiri kwa namna moja au nyingine wanakuja katika surprise ya mwaliko huu. Kwa kweli utafaidi kukutana pia wakati mwingine na ndugu yako kutoka mkoani, na utafurahia sana, utaenjoy sana. Ni waalike pia kwa wale ambao ni wachungaji mnaokuja kutoka mkoani, kwa sababu mnatazama chombo hiki na mnafuatilia, basi niwakumbushe kwamba siku imekaribia, siku imekaribia. Karibuni sana, na ninawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Karibuni sana, najua mnajiandaa vizuri kwa ajili ya kuja.
Naam, wachungaji hawa kutoka mikoani, kuna wachungaji ambao moja wataweza kupata certificate zao ambazo ni kutoka katika kanisa hili, watapata certificate zao, na kuna watu watakaopata vitambulisho vyao, na kuna watu ambao watawekewa mikono siku ya tarehe 4. Kumbuka kwamba kuna kama sherehe mbili. Sherehe ya kwanza ni ya kusimikwa viongozi wakuu kanisa la Sinai Missions International, lakini sherehe ya pili ambayo itakuwa Jumapili itakuwa ni ya kuwasimika wachungaji wale ambao wanaingia katika kuwekewa mikono wale wachungaji wanaoingia kazini. Kwa hiyo mimi nikualike katika hilo, ujue kwamba tuna sherehe hizo mbili. Sinai moto umewaka. Ninakualika ndugu yangu, hapa ni kanisa la Sinai Missions International, Temboni Kimara hapa Dar es Salaam. Karibu sana. Ninapenda sana sana nikuone, na ikiwezekana kwamba hebu ni taarifu mapema kwamba mimi ni mgeni wako nakuja, ili nipate kujua kwamba ni nani, unatoka wapi, na niweze kufika mahali kukuona kwamba nakupokea. Simu yangu kama hauna, nikutolee tu simu yangu. Voda ni 0767 91 90 56. Hiyo ni Voda. Airtel 0692 42 9336. Hii ndiyo mitandao ambayo mimi natumia, na kweli kabisa nipigie simu ni taarifa kusema, mtumishi wa Bwana, nimekusikia na mimi nataka kuja. Ni namna gani na ni lini utaweza kuwa mgeni wangu? Basi ni taarifu mimi tuweze kuwasiliana, alafu sikukuu iwe njema. Yes, ndio. Katika namna ya harakati ya kuja, utakaposhuka tu katika mahali pale stendi barabara kuu, utakuwa umefika pana utaratibu wa mataa kama unavyoona taa hizo. Tafadhali sana we mwangalifu, barabara ni pana sana, na jaribu sana kwa mwangalifu, kwa sababu kama unavuka barabara au utaona kwamba kwa kweli ni wakati ambao yamkini au sifanye haraka, nenda taratibu katika namna ya taa zinazoongoza. Taa kwa kweli zinatusaidia sana. Tafadhali sana, mahali hapo ni mahali ambapo unaweza ukasherekea katika namna moja au nyingine bila kufuata utaratibu wa taa. Taa zinaongoza, usiwe na pressure, usiwe na haraka, subiri. Magari yanasimama, magari yanakuruhusu kwa sababu yanaangalia taa. Mungu akubariki sana. Hebu angalia taa, taa kama zinavyoonyesha, na unaangalia taa kama zinavyokuruhusu. Mungu akubariki sana. Karibu Sinai kumenoga. Nakukaribisha. Shalom.
Gospel Time ni kipindi pendwa kabisa kinachokusogezea habari za Injili.
Leo ninatangaza kwa jina la Yesu, yale ambayo yalikuwa yamefifia katika mkoa wa Songwe yaanze kuchanua.
Upande uchape makofi kwa Bwana Yesu.